Deputy President, ndiũĩ kana nũ wĩnayo. Sawa, angĩkorwo ndĩrĩ hakuhĩ neke.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency the clergy, nĩ ngwarĩtie no niĩ ngũhoya ndagĩka ũmwe thome message ya His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki. This is to the family of our departed brother and colleagues, Honorable Mark Wainaina, to the great people of Murang'a, fellow mourners, ladies and gentlemen, twĩtĩkĩrie tuthome tuhe Mark gĩtĩo tafadhali. It is with heavy heart and great sorrow. Ngoria.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe kanisa. It is always good to be humble before the Lord. Kindly hand over the tribute to the family.
Thank you very much. Asanteni sana.
We allow the governor to give his speech for the glory of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Let us maintain peace in this service. Thank you.
Reke ũcio ndĩmwĩhoe nengerane speech ya president to the family. So njoe mweke ũyũ gũcokeria ngatho.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Kithure Kindiki kuweza kukataliwa. Kabla tuendelee, basi usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi vijana Kithure Kindiki aliweza kukataliwa ambapo kulikuwa na mazishi ya MCA mmoja ambaye ni wa Murang'a. Kisa hiki kilijitokeza ambapo Kithure Kindiki message ama speech yake ilipopeanwa kuweza kusomea wananchi. Basi wananchi walionekana kuweza kulia zaidi na kuweza kupiga mayowe zaidi, wakiweza kumkataza mbunge ambaye alikuwa amepewa wasome ile speech ya Kithure Kindiki. Kutokana na hayo, Moses Kuria naye alikuwa ametumwa kuweza kusoma speech ya Rais Ruto ambayo ilikataliwa na baadaye akafanyiwa madharau zaidi na zaidi akiongozwa na Bishop, ambapo alianza kuisoma na mabishop wakaonekana kuweza kuimba nyimbo anapoongea. Ni kisa kinajionyesha wazi kana kwamba upande wa Mount Kenya ama upande wa Mrima, basi Rais Ruto huenda hana usemi hata kidogo upande ule wa Mrima. Na ni wazi zaidi upande wa Mrima, Rigathi Gachagua huenda ana jina zaidi na zaidi ukimlinganisha na Rais Ruto. Ni jambo lilijionyesha wazi ambapo watu walionekana kuweza kupiga mayowe zaidi na zaidi, ambapo speech ya Kithure na Rais Ruto zilionekana kuweza kusomwa. Kumbuka ilikuwa ni mazishi ya mmoja wa MCA ambaye ilikuwa upande wa Ruto. Jambo lilijionyesha ambapo Kang'ara alionekana kuweza kujitoa zaidi na mabishop kuweza kukasirishwa na speech ile ya Rais Ruto. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande ule ambapo kulionekana kuweza kukuwa na uzushi zaidi na zaidi. Kumbuka ni wakati ambao Kenya inapitia ama Kenya yapitia siasa nzito nzito, siasa ambazo zinasemekana zinaipeleka Kenya mahali ambapo kusipofaa. Kumbuka pia ndani pia imeweza kuchangia zaidi na ugawanishaji wa Kenya na Rais Ruto, ambapo juzi wameweza kupiga caption ambayo inaonyesha kama election ama kama kura zaweza kutupwa zaidi, basi huenda Rais Ruto akaenda nyumbani mapema zaidi, kwa maana wananchi wanaonekana haswa kumchoka zaidi na zaidi. Kumbuka vizuri vita yake na Mrima ilianza wakati ambapo aliweza kumbandua Rigathi Gachagua. Hapo ndipo Rais Ruto alionekana kuweza kurusha kidole chake kwenye moto, ambapo Murima ama Mount Kenya imeonekana kuweza kumnyoshea kidole zaidi na zaidi na kutomkubali, ambapo ukikumbuka vizuri pia Moses Kuria ni mtu ambaye anatoka huko, lakini baadaye alionekana kuweza kupingwa zaidi na zaidi na wale wananchi ambao walikuwa wamejawa na hasira zaidi upande ule, wakiweza kumwambia asiweze kusoma jambo lolote la kuwahusu Rais Ruto na Kithure Kindiki. Ni kisa cha ajabu zaidi, wao wenyewe hawakuweza kujifikisha wakipeana sababu walikuwa na meeting ambazo zilikuwa muhimu sana. Ukikumbuka hivi juzi Rais Ruto ameweza kufunga ndani, ambapo inasemekana huenda ni jambo hilo linamsumbua ama anashughulikia zaidi na zaidi. Kumbuka pia Embu ilijionyesha wazi ambapo Rais Ruto hakuweza kukaribishwa vizuri na Rigathi Gachagua ambaye aliweza kukaribishwa vizuri. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande ule.
Deputy President, ndiũĩ kana nũ wĩnayo. Sawa, eko ndĩrĩ hakuhĩ neke.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency the clergy, nĩ ngwarĩtie no niĩ ngũhoya ndagĩka ũmwe thome message ya His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki. This is to the family of our departed brother and colleagues, Honorable Mark Wainaina, to the great people of Murang'a, fellow mourners, ladies and gentlemen, twĩtĩkĩrie tũthome tũhe Mark gĩtĩo tafadhali. It is with heavy heart and great sorrow. Ngoria.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe kanisa. It is always good to be humble before the Lord. Kindly hand over the tribute to the family.
Thank you very much. Asanteni sana.
We allow the governor to give his speech for the glory of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Let us maintain peace in this service. Thank you.
Reke ũcio ndĩmwĩhoe nengerane speech ya president to the family. So njoe mweke ũyũ gũcokeria ngatho.
Mũgĩũraga hĩndĩ ya mahanda akareka gacungwa goke, eh?
Ti-itherũ twĩ mũrata.
Kwaria nĩ ngwaria. Kwaria nĩ ngwaria.
Ũtahana tarĩ angĩ.
Kwaria nĩ ngwaria.
Subscribe.
Kwaria nĩ ngwaria.
Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe.